Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Kiswahili na Benardine. Katika kipindi hiki tunaangazia maneno ambayo yanawakanganya wengi wa wanafunzi na wengi wa watahiniwa. Kwa hivyo pale tuna vitawe, visawe na vitate. Dhana hizi huwachanganya sana wengi wa wanafunzi, wanashindwa vitawe ni nini, visawe, vitate, kwa sababu unapoangalia matamshi, maneno yale vile vile yanakaribiana. Kwa hivyo leo tunatofautisha vitawe, visawe na vitate. Tuanze na vitawe. Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja, pia huitwa polisemia. Kwa mfano, neno kaa ni kisawe, kwa sababu kaa kwanza ni aina ya mnyama wa majini. Kaa vile vile ni hali ya kuketi kitako, kisha kaa vile vile ni kuni iliyoungua. Kisha mfano mwingine wa kitawe ni kiboko. Kiboko yaweza kuwa ni fimbo. Kisha kiboko vile vile inaweza kuwa na maana ya mnyama anayeishi majini au katika nchi kavu. Waweza ongeza pale mifano zaidi ya vitawe, yaani maneno yaliyo na maana zaidi ya moja. Pili, tuna visawe. Visawe ni maneno yenye maana ambazo ni sawa. Pia huitwa ashibai. Mifano ya visawe tuna pesa. Pesa vilevile zaitwa fedha, wengine wakasema ni njenje, wengine wakasema ni ngwenje. Kwa hivyo pesa, fedha, njenje, ngwenje ni visawe. Kisha tuna mtu, wengine wakamuita insi, wengine wakamuita binadamu, wengine wakamuita mja, wengine wakamuita mahuluki. Kwa hivyo maneno yale yanakuwa ni visawe. Kisha tuna heshima, nidhamu, adabu, fahari, utukufu, tahadhima. Maneno yale yana maana ambayo ni sawa, yoyote yanaweza tumika kumaanisha kitu kile kile, kwa hivyo ni visawe. Kisha mwisho vitate. Vitate ni maneno yanayokaribiana kimatamshi, japo maana huwa ni tofauti kabisa, na tuna baadhi ya herufi ambazo zinaleta utata, licha ya kuwa zinakaribiana kimatamshi huwa tuna tofauti. Kwa mfano, tazama maneno yafuatayo jinsi ambavyo tutakavyoyatamka na uweze kueleza yana sifa gani. Baba, papa. Baba, papa. Ngoa, ng'oa. Fa, va. Je, maneno yale yana sifa gani? Ili kujibu, tutasema kuwa maneno haya yanakaribiana kimatamshi, japo maana ni tofauti sana. Mfano, baba ni mzazi wa kiume, papa ni mnyama anayeishi baharini. Kwa hivyo maneno kama haya ambayo yanakaribiana kimatamshi, japo maana ni tofauti, ndio maneno ambayo tunayaita vitate. Kwa hivyo asante sana, natumai kufikia sasa unaweza tofautisha vitawe, visawe na vitate. Kama hauja subscribe kwenye channel yangu, tafadhali kwenye video pale chini kuna kidude cha kusubscribe. Bonyeza, nitashukuru sana. Asante.